Songa Music app on your phone. Dial *812# or download from Play Store now. Songa by Safaricom.
Tunazungumza na watu Kenya mzima.
Kiambu tuko chonjo, napenda sana. Mwa.
Unanibamba sana na kufurahi. Nafurahia sana.
How are you?
I'm fine.
Niko safi sana Osura.
Jiunge na mazungumzo katika Gidi na Ghost Asubuhi.
Ndoa inataka maneno matamu, Gidi na Ghost.
Gidi na Ghost Asubuhi, Radio Jambo.
Kweli kabisa, saa 2:33 imefika wakati wa patanisho, ambapo huwa tunapatanisha wawili ambao wamekosana, aidha katika ndoa, ndugu na dada, baba na mtoto wake. Kwa hivyo leo wacha tuangazie ni nani angependa kupatanishwa hapa Radio Jambo. Anasema mimi naitwa Leonard, ningependa kupatanishwa na mama watoto, amenipa jina lake pale. Kwa hivyo wacha nifanye mambo,
Hamna jambo yeye asiloliweza.
tafute.
Kwani ni jambo lipilo yeye asiloliweza? Kwani ni jambo.
Bwana Leonard, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Yes. Nzuri sana.
Mimi naitwa Jacob Ghost Mulee, nakupigia kutoka Radio Jambo. Ulikuwa umetuma ujumbe kwamba unataka kupatanishwa na mama watoto.
Ndio.
Nini ilifanyika bwana Leonard?
Sasa nilikuwa Naivasha
Ulikuwa Naivasha, eh?
ambapo nikapigwa transfer nikakuja Kisumu.
Ukaenda Kisumu, eh?
Sasa hapo nataka nikuje
Mhm.
juu huko bado pesa ilikuwa na shida kidogo kidogo tu hivi.
Pesa ilikuwa na shida wapi?
Nasema pesa ilikuwa kidogo kidogo tu hivi, haikuwa inatosha
Wapi, Naivasha ama Kisumu?
Naivasha.
Okay, kwa hivyo ukatafuta mapato ya hali ya juu maeneo ya Kisumu.
Ya ambapo penye nilienda
Mhm.
watoto wakakaa kidogo ya kuenda shule.
Watoto wakakaa kidogo bila kwenda shule.
Ya
Mhm.
baada ya kuja Kisumu nikamtumia pesa, nikaongea na mwalimu awapatie pesa
Mhm. Mhm.
warudi shule.
Okay.
Ambapo nilituma hiyo pesa,
Uh-huh.
pesa yake akaamka akachukua miguu akarudi kwao.
Ile pesa ya school fees ambayo ulikuwa umetuma
Ya
akachukua watoto wakaenda zake.
akaenda zake nyumbani.
Uh-huh.
Sasa kutoka hapo huwa ananipigia simu ananiambia nilimwachia watoto siwasaidii.
Mm. Mhm.
Namwambia sasa wewe ulikufanya makosa
Mm.
kuchukua pesa ya school fees na unaenda nazo nyumbani.
So alihama kutoka Naivasha.
Akaenda nyumbani kwao, akaenda akawachia watoto nyanyake, akarudi Nairobi.
Hii ilifanyika lini?
Ni miaka kama 3 hivi inaelekea
Miaka 3 ndugu yangu. Uh-huh.
sasa, ambapo huwa tuna communicate.
Mm.
Hata ndugu yangu ni marehemu juzi
Mm. Pole sana.
alikuja
Mm.
na tukafika, ukakaa kidogo, dadangu akawa marehemu,
Mhm. Ah, pole, kwani mna mkosi gani jamani?
bado yeye akakuja na mimi nikakuja zangu Kisumu.
Mhm. Oh, lakini alikuja mazishi.
Alikuja yote.
Ah, that's good. Uh-huh.
Kutoka hapo jana ndio tumeongea na yeye.
Mm. Jana, okay.
Kwa nataka birth certificate ya watoto
Alikuwa anataka birth certificate ya watoto.
juu ya shule hii yenye inaleta shida shida,
Hii ambayo inatakikana sasa hivi, uh-huh.
ambapo nikamwambia mimi nitachukua on Sunday
Mhm.
nitaenda mpaka Naivasha, na kama sita make nitamtumia pesa aende achukue watoto waendelee na shule.
Mm. Mm. Na shule.
Lakini nilikuwa na uzito juu alichukua school fees kuenda nyumbani.
Mhm.
Sasa hata nikashindwa nitamsaidia kivipi.
Sasa hivi tunazungumza yuko wapi?
Ako Nairobi,
Na watoto wako reserve
ako Lisafu.
kwao. Uh-huh.
Sasa nikimwambia kuja nyumbani pale tulinunua shamba, yeye anasema hawezi kaa huko.
Mm. Kwa nini?
Ambapo asemi anasema hapana, mimi siwezi kaa huko, wewe lazima uwe wapi huko.
Okay.
Sasa ndio namuuliza tutakaa naye namna gani, tutakula nini?
Mm. Mhm.
Labda tukuja tuanze maisha tena, hiyo nitakuwa shida.
Ni kweli. Una miaka ngapi bwana Leonard?
Sasa inaelekea 37.
Na yeye?
Kwa kiwango moja.
Ah, mko age mates, eh?
Yeah.
Na wacha nikuulize, mmekuwa kwa ndoa kwa muda gani?
Kama 7 years ambapo tulifanikiwa, alikuja na mtoto, nikamuona mtoto. Tukakaa kidogo 2008 tukapata matwins.
Ah, kwa hivyo mna watoto watatu sasa hivi.
Yeah.
Ah, hiyo ni sawa. So mara ya mwisho mmezungumza anasema nini yeye?
Sasa hata venye tunaongea na yeye, nikijaribu kumwambia ati si urudi nyumbani, na niambia yes, sikatai, lakini tabia zako ndio
Mbovu.
mbovu. Namwambia sikatai. Siku hiyo ilikuwa utotoni bado, na tena tu kuwa na pesa hivyo ati venye zinaweza kujisaidia,
Tabia zako akimaanisha nini?
lakini maanisha ati nilikuwa napenda wanawake sana.
Okay.
Sasa ndio namuuliza umeshalala njaa? Hapana. Watoto si walikuwa wanaenda shule kawaida? Ndio. Lakini ambapo mimi nilitoka huko Naivasha kuja Kisumu, shida ikaingia.
Okay.
Yeah.
Haya, shikilia hapo, acha tujaribu kupata mama watoto tusikie ni vipi na yeye, sio?
Sawa.
Ya, usikate simu tafadhali.
Okay.
Okay, umemsikia bwana Leonard. Sasa wacha nijaribu kumtafuta mke wake. Wacha tujaribu kumtafuta mke wake tujue ni vipi. Karibu nisikie, nifikirie ni ringtone ya mke wake ili tuweze kuona wawili kama watapatanishwa siku ya Pasaka.
Damu yatiririka.
To copy this tune, dial.
Halo, Catherine, habari ya asubuhi.
Hello. Nzuri sana.
Habari ya Easter.
Maisha iko poa
Umeamka vizuri?
kabisa.
Haya, mimi naitwa Jacob Gosmle kutoka Radio Jambo. Sijui kama umewahi kusikia Radio Jambo. Halo? Bi Catherine. Catherine, unanipata? Halo? Catherine. Salala, sitakuwaje sasa jamani? Catherine, unanipata? Manake simu bado iko on. Catherine, naomba tafadhali tuzungumze.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Haya, amekata simu. Sasa hapa ni ngoma jamani. Hapa ni balaa. Manake ameanza vizuri sana, kila kitu safi, lakini baadaye she went mom, alafu akakata simu.
Please enter the number you wish to call and
Hapa sasa hii ndio unaitanga kupanda mlima. Kuna kazi hapa leo. Lakini unajua we never give up. Wacha nijaribu tena kumpigia nisikie ni vipi. Salala, na ameanza vizuri sana.
Please enter your complete.
Mungu wetu mwenye nguvu ni Baba.
Hello.
Catherine, simu imefanya nini tena jamani?
Yeah? Inasimika.
Inazimika eh?
Na niko na problem kiasi.
Iko na problem kiasi, lakini sasa at least na kupata vizuri. Sasa iko hivi Catherine, eh? Kuna huu mume wako bwana Leonard anasema alikukosea sana na anajaribu kuomba msamaha ili muweze kurudiana muendelee na maisha yenu.
Yeah?
Anasema mulianza ndoa yenu pale Naivasha, kidogo akaenda Kisumu kazi, baadaye mambo yakatokea na sasa angekusii labda muweze kurudiana. Si unamfahamu bwana Leonard?
Yeah.
Nini ilifanyika Catherine?
Tunaongea na nani kwanza?
Mimi naitwa Jacob Gosmle kutoka hapa Radio Jambo. Sijui kama ushasikia patanisho.
Nishaisikia.
Sasa leo Bi Catherine wewe ndio tunataka kukupatanisha jamani.
Si huwa tunaongea, mi siwezi patanisho na yeye through Radio Jambo.
Kwa nini madam, na si vibaya kwa sababu ametuomba jamani.
Si mi nishamwambia kuje kwa nyumba tuongee. Sasa tunaongeleleaje kwa simu?
Hebu yuko hapa Leonard. Bwana Leonard.
Yes.
Hebu zungumza na mke wako.
Kazi. Yeah?
Kwani Baba Jimmy uko na wazimu?
Sio wazimu. Sasa wewe unakataa kuongea kwa nini?
Unanipeleka Radio Jambo, hiyo nao siwezi, haki ya Mungu, hiyo nao.
Kwa nini?
Kwa nini tuongelelee Radio Jambo?
Mimi nimejaribu kuongelesha usikii, sasa ndio nikaona nipeleke Radio Jambo.
Mimi unajua hata nashangaa sasa juu sikuwa na expect kitu kama hiyo.
Kuongea sio shida na Radio Jambo. Sawa, sasa ndio imetokea hivyo.
Sasa wewe aki hauko serious.
Kuliko maneno mingi,
Eh.
mimi nilikuwa nakwambia kama nilikukosea yote isha, wewe urudi nyumbani.
Sasa nitarudi nyumbani aje? Kwani hujui sheria za kurudi nyumbani? Eh?
Sasa si kufukuza wewe, ndio ulijitoa kwa nyumba ukaenda.
Eh. Eh. Na mimi sikuambia uende uchukue watoto kama watoto ndio shida.
Sikatai, hata wewe uko na shida mahali. Juu watoto watakuhitaji na watanihitaji. Kwa hivyo sasa ningefanya vizuri kurudi nyumbani, na kama sio hivyo, mimi niambie siku ile tutakutana nyumbani kwenu tuongee tumalizie, lakini useme hapo life saa hii utarudi, ama useme life utarudi, ama uko na mawazo gani?
Mtoto.
Bi Catherine. Bi Catherine.
What?
Mbona umeshtuka hivyo Bi Catherine?
Nasikianga radio Patanisho lakini imenikujia kwangu.
Imekushtua. Hizi kushtua hii ni kawaida. Unajua hapa tunasaidiana, tuna share experiences. Wewe umekuwa unasikiza za watu.
Yeah.
Sasa hii ni yako Bi Catherine. Sasa unasemaje? Mzee anasema urudi nyumbani. Unasema kuna nimesikia ukisema kuna masharti fulani ya kurudi. Ni yapi hayo?
No, si mwenyewe nilimwambia hata tulikuwa tukutane Saturday, kuna documents za watoto na so mimi hiyo radio jambo.
Ameniambia kuna hizo birth certificate.
Yeah.
Yes, lakini sasa Bi Catherine, unajua si vyema mmekaa away for quite some time na mzee anasononeka. Sasa alikuwa anataka kujua tu utarudi ama mambo yatakuwa vipi.
Yeye mwenyewe anajua.
Sasa yeye anauliza utarudi ama itakuwaje, ama kuna masharti gani au umesema ya kurudi? Ningetaka kujue.
No, si watu hufaa wanakaa chini wanajua ni wapi.
Wanazungumza. Na si ndio hapa sasa twazungumza. Wewe umesema kuna masharti, ndio nataka kujua, umwambie ni masharti gani hayo.
Wacha nikuambie, mi chenye siwezi fanya, siwezi ongelelea anything kwa video.
Lakini utarudi.
Yeah. Kurudi nao sijakataa, mi sijaamua kuoleka tena.
Ah, thank you. Thank you Catherine, kama kurudi hujakataa, hiyo ndio nilikuwa nataka kusikia.
Huu ni mwaka wa tatu, ningekuwa nataka kuoleka ningeoleka.
Ni kweli. Kwa hivyo bwana Leonard asibabaike, kurudi utarudi. Unajua hiyo ndio madhumuni ya patanisho, lakini lini?
After kuongea tusikizane, turekebishe.
Okay. Okay, si mnakutana kesho on Saturday, si ni kesho?
Na sijui kama atamehe.
Kwa nini Leonard kesho you'll make it?
Nilimwambia nisipo make nitamtumia pesa aende achukue hizo vitu,
Okay.
alafu baadaye nitafuta pesa kidogo tukutane, hata kama nitampata Nairobi hapa tutakutana nyumbani,
Okay.
iwe sawa.
That is very good. Unajua umuhimu sasa Bi Catherine amesema atarudi, lakini kwanza mkutane muongee. Na nini inakufanya uwezi kuja kesho bwana Leonard? Ni kazi ama ni shughuli gani?
Unajua ni kazi na tu kupatia mambo ya hii holiday.
Oh, kwa hivyo nyinyi hampewi off labda mahali mpo.
Tuliambiwa sisi sio watu wa serikali tuende holiday.
Hey, amwendi holiday. No, inaeleweka saa zingine kazi inaweza ikakubana, lakini mi at least nafurahi
Imagine.
kwamba at least mnaweza kurudiana pale. Catherine amekubali. Kwa hivyo at least sasa baada ya hapa
Siwezi ongea kitu kwa nini.
mtapigiana simu. Bi Catherine wasemaje?
Mimi si nimesema watu hukosana na wanarudiana.
Ni kweli kabisa.
But mimi sina time ya kuanza kusema oh ilikuwa ikaenda kwa redio.
Okay, kwasi. No, ni vizuri. Mimi hata naheshimu by the way msimamo wako, lakini kitu cha muhimu kile umesema ni kwamba uko ready, mkishaongea mtarudiana. Hiyo ndio muhimu zaidi. Watu ukosana na hii miaka ambayo umekosana ni miaka mingi, na ni vizuri kwa sababu mtaweza sasa kuelewana baada ya hapo, mpigiane simu, mkutane, mkizungumza, mrudiane kama bibi na bwana.
Miaka 3 ni mingi, si mimi nilimwambia aoe.
Ai, hapana, kama hajaoa nakupenda jamani. Ah, sasa la.
We Catherine, vipi wewe? Sikia vile wacheka. Kumbe hii kucheka yako ndio ilifanya Leonard akaanguka mara moja. Bwana Leonard,
Yes.
Something I was not expecting.
unamsikia mke wako vile, kumbe anajua kucheka hivi.
Yeah, nimemzoea ndio nasikia saa ingine nikikaa peke yangu hivyo ni stress.
Unasononeka.
Eh.
Haya, tunataka kumaliza hii patanisho Bwana Leonard, kwa sababu tayari mke wako amekubali. Labda tukimaliza hii patanisho, maneno matamu ambayo ungependa kumpatia mke wako Bi Catherine.
Dad,
Hi.
I love you.
Me too.
Same, wacha watu watuitange watermelon, lakini sasa nakupenda mpaka kuliko watermelon.
Okay.
Sawa baby.
Yeah.
Sawa baby.
Si mimi nilikuambia mi sina haja ya kuoleka tena. Wewe msimamo wako ndio una msimamo.
Hata ningekuwa kwa si ningeoa kitambo lakini sijaoa. Eh, na hujasikia ati nimeoa?
Okay.
Okay, sawa, wewe utakuja tuongee.
Okay, Bi Catherine.
Yeah.
Maneno matamu ya mwisho ungependa kumwambia bwanako kabla tumalize hii patanisho?
Ninamwambianga.
Mwambie tukisikia, wanajambo akisikia jamani. Unajua mapenzi kama ni mapenzi, unaambia tu wazi mambo yanaisha. Haya, twende kazi Catherine.
Kama mi kusema ukweli nampenda
Mwambie bwana Leonard na I love you nini nini. Si anakusikiza jamani?
mtu
Yes.
nakupenda
Mm.
'cause we still we ndio baba watoto wangu.
Mhm.
Nikiwaonyesha mwingine hawezi kubaki.
Mhm.
So we tafuta siku ukuje tuongee kwa nyumba basi.
Hamna shida, nitakuja.
Amen, amen, amen. Nimefurahi sana Bwana Leonard, sasa hivi si umefurahi ndugu yangu?
Nimefurahi.
Sawa sawa. Na Bi Catherine pia nakutakia Pasaka njema.
Yeah.
Okay.
Alafu mrudi mkae kama bibi na bwana. Sawa sawa.
Asante.
Asanteni sana na muwe na siku njema.